Fulani, kuna kitu fulani umevaa na una mwanaume kavaa kitu fulani, kavaa kitu fulani, na sehemu mlipo hapo mnaelekea gesti.
Ah!
Dadida pale pale, yaani niliona kama sijui roho tena imetoka tena.
Mm. Kitendo cha mumeo kujua.
Hey, niliona tena roho imenitoka tena. Nikamwambia yule mwanamume, hapa tunafanyaje? Hapa tunafanyaje? Maanake yule mwanamume alikuwa ni mtu mwenye pesa. Akaniambia shika miela. Yaani sielewi hata kama ni pesa kiasi gani alitoaga.
Mm.
Alitoa mivurungute miela. Akaniambia fanya jinsi utakavyofanya wewe, jitetee jinsi utakavyojitetea kwenye ndoa yako ukae.
Mhm.
Dadida, mwanamume alikuja juu, yule mwanamume wangu aliniambia, Amina, kitendo ulichonifanyia, eti mimi nimetembea na rafiki yako alafu na wewe umeenda kunilipizia kisasi. Hasa kisasi ulichokilipiza wewe. Yaani mimi nakata shingo yako na chinja na naenda kukuzika. Chagua nikakuzike au tuachane tu kwa usalama, ubaki na usalama wako na mimi nibaki na usalama wangu.
Mm-mm. Hapo sasa nyumbani baada ya wewe kurudi au mkiwa wapi?
Yeye kasha safiri mie, yani ina maana yeye alikuwa kwa huyo mwanamke wake, ila mimi ninavyotoka kaniwekea ulinzi, yani ninapotoka yeye yuko mkoani huko kwa mwanamke wake, yeye ni kwenye simu.
Mhm. Ah, yeye yuko mkoani. Kwa hiyo hiyo yote anavyokuambia ni kwenye simu.
Ina maana akirudi kutoka mkoani aje anifanye nini?
Aje akufanye nini sasa?
Anichinje chinje, anikatekate au niondoke mwenyewe, au mimi niondoke mwenyewe tu nyumbani kwangu.
Au afanye nini? Du.
Unaona? Mimi nikamwambia yule mwanaume, nikampigia simu sasa yule mwanaume ambaye nimekutwa naye.
Ehe.
Nikamwambia mume wangu mimi kashaniambia anakuja kunichinja chinja na anaenda kunizika. Yule mwanamume naye sijui ndo alikuwa kalavu lavu lavu, akaniambia haiwezekani.
Mm.
Yaani ati akuue, eti mimi nimwangalie tu hivi hivi. Ananiambia mimi na uwezo kuuawa. Mimi kwa maamuzi yangu na kuchukua. Njoo unifuate, niko sehemu fulani.
Mm.
Dadi eti na mimi nikatoka.
Ukaacha watoto, ukaacha
Nikaacha watoto, nikamchukua mtoto wangu mmoja tu huyu mdogo.
huyu mdogo.
Nikaondoka naye.
Mm.
Fika dadida nikaenda nikalala naye ndo mpaka asubuhi. Yule mwanamume akaniambia sasa hapa tunafanyaje? Nikamwambia mimi siwezi kurudi nyumbani kwangu hapa, nisafirishe kwa wazazi wangu.
Mm.
Yule mwanamume akanisafirisha kwa wazazi wangu. Nikafika kwa wazazi wangu, yule mume wangu sasa yeye akawa ananifuatilia, sasa hivi yuko wapi huyu, sasa hivi yuko wapi? Kaambiwa sasa hivi kashafika nyumbani, yupo kwa wazazi wake.
Kaziwe.
Kwa hiyo mimi nilipofika kwa wazazi wangu, nimefika kama leo.
Mm.
Mume wangu naye anakuja kesho yake kwa wazazi wangu.
Kwa wazazi wako.
Akanambia, "He, hapa ninachokijua mimi."
Nikukupa talaka
Nikaandikiwa talaka, mama, talaka yako hii hapa.
mbele ya wazazi wako.
Mbele ya wazazi wangu na mbele ya mashahidi ambao wanashuhudiaga ndoa za Kiislamu, si unajua zinakuwaga na ushahidi, wameitwa wale watu.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikaachwa dadide, nikapewa talaka.
Moja, mbili au tatu?
Nilipewa moja moja talaka rejea hizo.
Mm. Ah, hiyo.
Nikapewa talaka dadida. Dadida, nimepewa talaka hapo, sielewi nifanyaje. Alafu mbaya zaidi, mwanamume anakwambia ndo sasa hivi naenda kumuoa shosti wako, yani sasa hivi ndo naenda kumuoa kabisa na ndoa.
Ah, ah. Yaani hapo ndo alikwambia ukweli kwa sasa ndo naenda kumuoa rafiki yako.
Sasa hivi ndo naenda kumuoa sasa yule rafiki yako. Nikasema hapa nafanyaje? Nikamwambia tena yule mwanaume. Nikamwambia mume wangu kashaniambia sasa hivi anaenda kumuoa yule rafiki yangu. Akaniambia sasa tulia. Tuliza pressure, nisikiliza nitakachokuelekeza.
Mm.
Mimi nikawa namsikiliza kweli yule mwanamume ananiambia fanya hivi, tupite hivi, tupite hivi, tupite hivi, tupite hivi, tupite hivi ili tuwa time.
Mm.
Maanake kwani yeye alikufuma, sisi tulikuwa tunaelekea guest tu ndo akapiga simu. Wewe hajakukuta nani?
Mhm. Hajakuta na mtu yoyote.
Hajakukuta na mtu yeyote. Lazima mgawane haki, hata kama ni haki za kwenye ndoa lazima mgawane.
Mhm.
Kwa yule mwanamke mimi yule bi mdogo akawa ananiletea kashikashi, anataka kuja kukaa kwenye nyumba yangu sasa hii.
Mm.
Kashanipindua mimi sishaondoka.
Ehe.
Akaniambia sasa yeye anakuja kuishi hapa kwenye hii nyumba. Akawa anakuja sasa anatia kashikashi, kaja kupaua mbao pale, kagonga bati.
Anakuja kupaua wewe ukiwa wapi hapo?
Mimi si niko nyumbani huko.
Ah, amekuacha nyumbani sasa hapa kuna hii nyumba yenu wewe na mumeo, yeye ndo anakuja kupaua sasa wakiwa na mume wao.
Ehe. Ehe. Kukaa sasa na wakiwa na mume wangu sasa. Kwa hiyo mimi nikapata umbea wa pembeni tena. Nikaambia yule mke mwenzako kashaletwa, kashakuja kwenye hiyo nyumba na sasa hivi wanakuja kukarabati hii nyumba wakae.
Mm.
Nikasema dadida, yani bora tu yani Nikampeleka mahakamani. Mahakama mwisho wa siku ikasema hii nyumba iuzwe sasa ili tugawane mali.
Ili mgawane.
Sasa mi kitu kilichoniponza mpaka haya maradhi unaniona nateseka nayo, yule baba watoto wangu sijui aliniendea kwa waganga, yule mwanaume ambaye aliniponza mimi akawa yeye kanisimamia kwenye mahakama na nini.
Ah, ina maana wewe kwenye hiyo mahakama baada ya kugundulika hii changamoto yote hii, huyu mwanaume aliposema nitakusimamia ili upate haki zako, yeye ndio alikusimamia kwenye mahakama, kila kitu mpaka ukapata haki zako.
Kwenye mahakama kila kitu ehe. Ehe, na yeye alikuwa kasimamia mstari ile nyumba iuzwe ili tugawane pesa, ili mimi nikaanze maisha yangu, niachane kabisa na yule baba watoto wangu
Huyu mwanamume sasa wa nje.
wa nje huyo. Ehe, ina maana yule alikuwa kanilavu lavu penzi, yaani niachane na mume wangu kabisa,
Kabisa, ili kila mtu achukue chake ukaishi maisha mengine.
kila chehe, nikaanze maisha mengine, yani tofauti na yeye. Yule mume wangu alivyoona hii nyumba inapigwa mnada na mahakama, akarudi kuja kunipigia magoti. Mke wangu, naomba nisamehe, nisamehe mke wangu, turudiane. Ndio kilichoniponza sasa mimi hichi. Naomba nikurudishe kwenye nyumba yako ukakae na watoto wako, mambo ya mahakama, mambo ya kuuza nyumba tusiuze, yaishie hapa, nenda kakae kwenye nyumba na watoto wako.
Yaishie hapo.
Dadida, kitendo cha kuingia tu kwenye ile nyumba ile, ndo pale vichomi vikaanza.
Ah, yani we baada ya kusema mume wangu tumesameheana, kesi imeisha, ila kuachwa vile vile umeachwa, ila tu ile nyumba haiuzwi, unarudi ukae na watoto wako, maisha mengine yaendelee.
Kesi imeisha, nimeachwa, haiuzwe, kakae. Ehe, maisha mengine yaendelee.
Baada ya kuingia kwenye nyumba ndo yakaanza maradhi,
Maradhi ndo yakanianza, ubongo, kichwa, tumbo, vurugu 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 vurugu. Yule mwanamume sasa, yule ambaye alikuwa ananipenda, yule tajiri, nikaona mapenzi yanaanza kupungua.
kwa sababu kashaona umeanza kuchanganyikiwa. Na yeye hakukuuliza huyu mwanaume kuwa nimekushauri ili usimamie haki, nyumba iuzwe upewe pesa.
Ehe.
Wewe huyu mwanaume wako kakurudi, mumeo wa zamani kakurudi, msameheane, umekubali. Hakukuuliza kwa nini umekubali?
Mpaka analia dadida, mwanamume anatoa machozi, yani sijai kuona. Alikuwa analia mpaka anatoa machozi, ananiambia kwa sababu alipoteza pesa nyingi.
Kusimamia ile kesi yako.
Kunisimamia kwanza kesi, malazi, mavazi, alafu nilikuwa naishi kwenye nyumba la kifahari, alikuwa kanipangia nyumba la kifahari, yani naishi maisha ya kifahari, nikienda mahakamani na gari, mpaka ule mwanamume ananiogopa, nimenenepa, nimependeza,
Mpaka mumeo mwenyewe anaona mke wangu anasimamiwa kesi na mtu mkubwa.
nikienda mahakamani wenyewe mahakimu wote saluti, yani heshima kama mke mheshimiwa naheshimiwa, mahakama yote inatetemeka hivi jinsi nilivyokuwepo, nikienda najipodoa, najipamba, niko smart.
Uko smart kwa sababu mtu amekusimamia.
Yule mwanamume akaniambia, ha, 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 ha. Amina, kitendo ulichonifanyia mimi mpaka mke wangu ndani nilikuwa na mdharau, nilikuamini wewe, nilikupenda, mapenzi yangu yote nilikupa wewe. Leo hii mwanamume wako anakurubuni, mahakama ishaamua nyumba ipigwe mnada, wewe mume wako anakurubuni, anakwambia kakae pale. Nikaanza kuona mapenzi yale tena.
Yanakata,
Mara mapenzi yanakata, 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 yanakata. Hasa ile mapenzi yanavyokata, mimi ndo ubongo
unazidi kuchanganyikiwa.
unazidi kuchanganyikiwa huku, na nilikuwa nimeshaweka kwenye lavu huku, baba watoto wangu ananisumbua. Nilikuwa napetiwa petiwa huku, angalau nafarijiwa, sasa hivi sina faraja.
Lakini sasa hivi niko hapa, nimerudi nyumbani, sina mtu anaonisaidia.
Ehe, ndo ikaenda imeenda dadida, imeenda imeenda, ndo maradhi yamenizidi, ndo maradhi yamenizidi we, ndo miaka na miaka naumwa, miaka na miaka naumwa, naumwa.
Sasa kuja kugundua kuwa mimi hapa nimerogwa, lakini alioniroga ni huyu mtu ambaye amezaa na mume wangu. Uligunduaje?
Yule mwanamume kwanza alinienda kunihangaikia, yule wa nje yule alienda tena kunihangaikia yeye anavyodai.
Yule mwanaume wa nje.
Akawa ananiambia, Amina, wewe sio akili zako kurudi kwenye hiyo nyumba, kuna kitu ulichofanyiwa na nani, na baba watoto wako, ili urudi hapo, urudi hapa.
Na huyu mwanaume ili urudi.
Mimi nikawa simuelewi, nikawa simuelewi hata kidogo anachokiongea, hata simuelewi kwanza yule mwanaume anadanganya anachosema.
Unaona huyu anadanganya anachosema.
Lakini sasa mimi ndo hali yangu, kila siku nazidi kuumwa, nazidi kuumwa, nazidi kuumwa, nazidi kuumwa, nazidi kuumwa, yani kila siku ya Mungu naumwa. Nikaja nikamwambia ndugu zangu, sasa hapa nafanyaje? Nikaambia acha nikapoteze mawazo Omani. Ndio kitendo mimi mpaka cha kuja Omani sasa, kutaka kusafiri mambo ya Omani.
Cha kutaka kusafiri. Aha.
Yaani mimi nilikuwaga na msongo wa mawazo mwingi. Nikasema acha nikajipotezee mawazo sasa hivi niwe.